Rais Magufuli, mimi mtumishi wako na ni mtumishi wa Mungu, naitwa mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana. Mimi naomba tu nikuambie Mheshimiwa Rais kwamba baadhi ya watendaji wako hawana mpango na kuombea taifa. Mungu alinipa ufunuo wa kuombea taifa siku ya tarehe 28 ya mwezi wa kwanza. Tukaandaa kongamano maombi ya dharura kuombea taifa ili korona isiingie Tanzania mwezi wa kwanza. Tukawapelekea barua mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paulo Makonda, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Mheshimiwa Chongolo, mkuu wa wilaya ya Ubungo Mheshimiwa Kisele, mkuu wa wilaya ya Temeke Lyaniva na mkuu wa wilaya ya Kigamboni. Lakini hao viongozi yote waliingia mtini. Mtumishi wako tu Sophia Mjema alionyesha ushirikiano na sisi. Lakini pia hata waziri tulimwalika wa wizara, lakini hao viongozi wako waliingia mtini. Leo korona imeingia Tanzania, wamebakia kutoa matamko, kutoa matamko, kwa sababu kama wangetii sauti yangu ambapo Mungu alivyosema na mimi, na tuliandaa kongamano kwenye kanisa la Breakthrough Assemblies of God, viongozi walinidharau, walinitukana wengine, wakanibeza wengine. Leo janga la corona tarehe 13 ya mwezi wa tatu ndipo Mungu akasema mimi tena kwamba corona itaingia Tanzania mwezi wa tatu. Nikawapasha habari, lakini bado nikatukanwa. Hata viongozi wa dini Mheshimiwa Rais Magufuli walinitukana sana. Mungu tunapomuomba anatujibu kweli, na hata ndani ya maombi ya siku tatu ambazo Mheshimiwa Rais amezitoa, Mungu atasikia maombi ya wananchi wako, si viongozi wa dini. Baadhi ya viongozi wa dini hawafai, wamepotoka, ila kwa imani yako taifa hili linatembelea imani yako mbele za Mungu, kwa sababu Watanzania baadhi yao na viongozi wa dini pamoja na wasaidizi wako hawana mpango na Mungu. Laiti kama wangejitokeza kwenye maombi ambao tuliitisha, maombi ya dharura, na barua za mwaliko ziliandikwa maombi ya dharura ya kufunga mipaka ya nchi ili kirusi cha korona kisingie Tanzania. Nikapiga mbiu, lakini viongozi hao Mheshimiwa Rais waliingia mtini. Wakuu wa wilaya 5 mkoa wa Dar es Salaam, wakuu 4 waliingia mtini. Hata ofisi ya mkuu wa mkoa iliingia mtini. Hakuna hata mmoja aliyetikia wito ambao tulimwalika. Hii ni dharau. Wanasubiri atokee mtu mwingine aseme. Akisema mtu fulani ndo anamsikia. Mungu hazungumzi na matajiri. Mungu hazungumzi na watu wanaoheshimiwa hapa nchini. Mungu anawainua wanyonge, wanasema na wakuu. Mungu huwainua wanyonge. Mheshimiwa Rais anaongea na wewe wakati Mungu nchi hii inaingia kwenye uchaguzi. Mungu aliwaangalia watu wanyonge akakuinua na ukawa rais. Kwa Mungu anatembea na vitu ambavyo vinavyodhaurika. Na mimi Mungu ameniweka Tanzania ili kuwa msaada juu ya Tanzania, Tanzania ipone na iokolewe. Kwa Mheshimiwa Rais, ninawashangaa sana viongozi wengi, wasaidizi wako, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na baadhi ya mawaziri wanaosimama kuhimiza habari ya maombi. Lakini wakati kabla corona haijaingia Tanzania, tuliwaita kwa barua kwamba waje washiriki ibada ya maombi ya dharura. Tuliomba maombi ya kwenda siku 5, lakini tukaomba waje tarehe 9 ya mwezi wa pili, siku ya mwisho, ili tushiriki pamoja, tumalize pamoja. Lakini hao viongozi wasaidizi wako waliingia mtini. Niliongea nao mimi mwenyewe, wakaingia mtini kwa sababu ya dharau, ya viburi. Walisubiri labda waitwe na Bishop Gwajima, Bishop Kakobe, Bishop Gamanywa, labda mchungaji Lusekelo, mchungaji labda Fernandisi. Walisubiri labda waitishe wa viongozi wakubwa wa dini, mapadri, maaskofu wakubwa, ndipo waitikie, kwa sababu wanadharau watumishi wa Mungu. Mimi ni mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana, na nabii ambazo Mungu ananipa huwaga songelee chumbani kwangu, ninazungumza mbele za watu na kisha naitisha vyombo vya habari, natoa unabii kwa mambo ambayo yatakayokuwa kwa hapo mbele. Mheshimiwa Rais Magufuli, mimi nikuombe nafasi nikuone. Naomba nafasi Mheshimiwa Rais nikuone, ili Mungu niufikishe ujumbe wake kwako ndani ya siku 3 za maombi ambazo ulizitoa. Basi Mungu amesema na mimi tena. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Rais Magufuli, nipe nafasi.
Haijalishi hata wewe pia Mheshimiwa Rais, wanakufikishia habari za mchungaji Mashimo kwamba anatafuta kiki, kwamba sina maana, lakini yako mambo mengi ambayo nimetabiri ndani ya nchi na nje ya nchi, na yote yako wazi mbele ya macho ya Watanzania wengi wanaonifuatilia. Kwa Rais Magufuli, juu ya maambukizi ya virusi vya corona liko jibu ambalo Mungu anaenda kuliachilia, na nchi ya Tanzania inaenda kuwa kisiwa cha uponyaji juu ya mataifa mbalimbali yaliyoathirika na maambukizi ya virusi vya corona. Maana hakuna kitu mbele za Mungu kisichowezekana. Hakuna kitu hata kimoja mbele za Mungu kisichowezekana. Lakini je, wanaomuomba Mungu wamejifanyaje mbele za Mungu? Kuna neno utakaso, kuna neno toba linatakiwa. Viongozi wa dini hawapaswi kuongoza ibada bila kuingia kwenye maombi ya toba. Ofisi ya mkuu wa mkoa ya Dar es Salaam, mkuu wa wilaya Ubungo, mkuu wa wilaya Kinondoni, mkuu wa wilaya Temeke pamoja na Kigamboni hawapaswi kuingia kwenye maombi bila kufanya toba, kwa sababu walizalau unabii niliowapatia. Kwa ili wasogee mbele za Bwana wafanye toba, kwa sababu yao ndiyo wamefungua milango ya mambo yasiyostahili na nchi. Lakini bado Mungu anatupenda, Mungu wa rehema, Mungu wa huruma, analo jibu kwa habari ya kuondoa virusi vya corona kwenye nchi yetu. Rais Magufuli, Mungu amenipa ushuhuda mwingi kwa habari yako. Ndani yako yuko Mungu, ndani yako Mheshimiwa Rais yuko Mungu, na Mungu anaishi, yuko hai. Lakini sapoti inakosekana kwa watu ambao Mungu aliwaita wasimame kwa habari ya madhabahu, wanaharibu. Kwa Mheshimiwa Rais Magufuli, mimi nikuombe mja wako, naomba nafasi nikuone. Mheshimiwa Rais Magufuli, naomba unipe nafasi, naomba kukuona, nikuone Mheshimiwa Rais. Ukinipa muda wa dakika 5, dakika 10 kukuona, hazitapunguza muda wako. Naomba Mheshimiwa Rais, naomba sana Mheshimiwa Rais Magufuli, nipe nafasi ya kukuona. Mimi ni mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana majeshi. Mungu ananitumia na utukufu wa Mungu unaonekana. Na kuomba sana baba yangu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, liko jibu kwa habari ya maambukizi ya virusi vya corona. Liko jibu, liko jibu la kumaliza jambo hili. Liko jibu baba yangu Rais, nipe nafasi. Ninajua ukinipa nafasi ya kunisikiliza na tukachukua hatua, majibu ya ushindi juu ya taifa yatapatikana. Ukiangalia watumishi wengi sana walienda vitani, walikusanya maelfu ya watu, lakini Mungu alihitaji mtu mmoja. Alimuhitaji Gideoni. Mungu alimuhitaji Gideoni kuleta ukombozi ndani ya taifa la Israeli. Mungu alimuhitaji Yehu kuleta ukombozi ndani ya taifa la Israeli. Mungu alimuhitaji Nabii Elia kuleta ukombozi ndani ya taifa la Israeli. Na Tanzania, Mungu anamhitaji mtu mmoja. Nami ninao majibu. Kwa Rais Magufuli, naomba unikubali, nipe nafasi. Haijalishi ninatukanwa, haijalishi walikufikishia habari mbaya juu yangu, lakini katika ubaya wangu huo Mungu ananitumia. Nipe nafasi Mheshimiwa Rais Magufuli, ili nionane na wewe, tuzungumze, nikupe habari kutoka mbele za Mungu unayemtumikia. Kirusi cha corona kina majibu. Tanzania haitakiwi kusarenda kwa ajili ya corona, ila Tanzania inatakiwa kuleta ushindi juu ya maambukizi ya virusi vya corona na juu ya corona yenyewe. Kwa baba yangu Mheshimiwa Rais, ninaomba nafasi. Leo ni tarehe 19 ya mwezi wa 4 2020. Mheshimiwa Rais Magufuli, leo ni tarehe 19 ya mwezi wa 4 2020, ndio siku ya mwisho ya maombi ya siku tatu ambayo uliyatoa. Naomba nafasi baba yangu Rais Magufuli, ili nisimame mbele ya uso wako, nami nitasema mbele yako ujumbe alionipa Mungu kwa habari ya Tanzania, kwa habari ya kukomesha kirusi cha corona kwenye nchi yetu. Ninakusihi baba yangu, niamini, Nipe nafasi Mheshimiwa Rais Magufuli, nipe tu nafasi. Sihitaji gharama kulipwa, sihitaji chochote, bali Mungu anataka kujitukuza kwenye taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana Tanzania inakwenda kwa kisiwa cha uponyaji kwa habari ya mataifa mbalimbali yanayoteseka na maambukizi ya virusi vya Corona. Mheshimiwa Rais Magufuli, ninaumia moyoni mwangu ninapoona wagonjwa, maambukizi yanaendelea. Ninaumia, ninaumia sana Mheshimiwa Rais Magufuli ninapoona idadi ya wagonjwa waliovamiwa na virusi vya Corona inaendelea. Moyo wangu nalia, moyo wangu naumia. Mheshimiwa Rais Magufuli, naomba nafasi. Mimi ni mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana, nipe nafasi ya kukuona. Nikikuona Mheshimiwa Rais, majibu yatapatikana. Nipe nafasi. Haijalishi watu wengine wananitukana, wasaidizi wako wananipesa, lakini ndani yangu yuko Mungu anayeishi. Mungu aliyomo ndani yako ndiye Mungu ninayemtumikia, ndiye Mungu ambaye amenipa ujumbe. Mheshimiwa Rais Magufuli, ninakusihi, sitafuti sifa wala kiki kama jinsi watu walivyosema. Hii ni janga limeangamiza mataifa, limeua watu wengi, mataifa mbalimbali yenye ambao lina wanasayansi wabobezi wanalia, wanasaga meno kwa ajili ya Corona, lakini Tanzania yuko Mungu anayejibu. Mheshimiwa Rais, naomba nafasi nikuone. Leo ni tarehe 19 ya mwezi wa 8, mwezi wa 4, 2020. Mheshimiwa Rais Magufuli, naomba nafasi. Niruhusu Baba nikuone. Niruhusu nikuone, na Mungu atasema na wewe kupitia kinywa changu, na utauona mkono wa Mungu Baba. Na kuomba sana Mheshimiwa Rais Magufuli, nipe nafasi nikuone, maana wasaidizi wako hawana mpango na mimi na hawataki hata kunisikiliza. Baba, nisikilize, ninalo jibu. Shalom, shalom.